Rais wa Marekani Donald Trump amewaalika viongozi wa Gabon, Guinea-Bissau, Liberia, Mauritania na Senegal mjini Washington kuanzia leo Jumatano hadi Ijumaa. Wataalam wanasema kwamba kutakuwa na zaidi kwenye ajenda ya mazungumzo kati ya viongozi hao mbali na fursa za kibiashara. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Mwandishi wa DW mjini Washington, Ines Pohl, amesema kuwa wiki iliyopita afisa wa ikulu ya White House alieleza kwamba Rais Trump anaamini kuwa nchi za Afrika zinatoa fursa za kipekee za kibiashara ambazo zinanufaisha watu wa Marekani na washirika wa Afrika. Katika sasisho la hivi majuzi, Trump aliangazia uwezo mkubwa wa kibiashara wa mataifa ya Afrika na kupendekeza kuwa uhusiano thabiti zaidi wa kiuchumi unaweza kuwa manufaa kwa pande zote mbili. Hata hivyo, utawala wake umepunguza misaada ya nje ya Marekani kwa Afrika na kuitaja kuwa isiyofaa kwa ajenda yake ya Marekani kwanza. Badala yake, mwelekeo unaelekezwa kwenye biashara na uwekezaji, hasa katika sekta muhimu ya madini na usalama wa kikanda wa Afrika Magharibi. Lakini mbona mataifa hayo matano? Mtazamo wa Trump kwa Afrika unaonekana kubadilika tangu muhula wake wa kwanza. Wakati wa mkutano katika ikulu ya White House mnamo Januari 10 mwaka 2018, aliitaja Haiti na nchi kadhaa za Afrika kama nchi duni. Profesa Suleiman Bashir Diagne kutoka Senegal, anayefundisha na kufanya utafiti katika chuo kikuu cha Columbia mjini New York, anasema wanakumbuka maneno hayo makali, lakini mambo yamebadilika. Diagne anasema kwa sasa Afrika inapewa umuhimu na utawala wa Trump na kwamba bara hilo linatambulika kama mahali pa kufanya mikataba. Diagne pia anahoji kwamba ikiwa ajenda ya Trump kweli inajikita kwenye mikataba na ajenda Marekani kwanza, kwa nini awalike marais wa mataifa hayo matano yenye uchumi mdogo? Anasema inashangaza na kwamba mtu angeweza kutarajia kualikwa kwa mataifa ya kawaida yenye uchumi mkubwa kama Afrika Kusini au Nigeria, lakini badala yake imeshuhudiwa nchi hizo tano ambazo watu wachache walitarajia. Kwa upande wa ukubwa wa kibiashara na Marekani, nchi hizo tano ni wadau wadogo. Hata hivyo, zote zina mali asili muhimu ambazo hazijatumiwa. Ni vipi kuhusu uhamiaji na madawa ya kulevya? Zakaria Ould Amar, mshauri wa kimataifa kutoka Mauritania, anasema kudhibiti uhamiaji na njia za madawa ya kulevya ndicho kinachomvutia Trump. Nchi hizi tano ziko katika eneo la moja kwa moja na njia za wakimbizi na wahamiaji ambazo kwa miaka mingi zimetumiwa na maelfu ya watu kupenya kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Njia za kimataifa za kusafirisha madawa ya kulevya pia hupitia eneo hili. Amar anasema kwamba masuala haya ya usalama yatakuwa kipaumbele cha mazungumzo ya Trump na viongozi hao watano wa Kiafrika. Hata hivyo, Lesmes Monteiro, mshauri wa urais nchini Guinea-Bissau, anatoa mtazamo tofauti. Monteiro anaangazia mtazamo sawa wa kiitikadi kama suala muhimu katika uteuzi wa mataifa hayo matano. Anasema Rais Trump na marais hao watano wana maadili sawa, msisitizo mkubwa juu ya uhuru wa kitaifa na maadili ya jadi.